Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
E bwana, kile ambacho kimezua gumzo mitandao ya kijamii huko Instagram kutokana na kile ambacho kinaendelea hasa kwa upande wa klabu ya Simba, kutokana na kwamba hapa juzi kati bwana Haji Manara baada ya kujitoa ndani ya klabu ya Simba kumekuwa na maneno mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakijadili kwa nini Manara kaondoka, ama Manara ni mdogo kuliko Simba, Simba ni kubwa kuliko Manara. Lakini tunasahau kujadili kile ambacho alikizungumza yeye mwenyewe kwamba hiki kitu kina mantiki gani na natakiwa tukibebe kwa uzito gani. Lakini kutokana na hivyo kumekuwa na wachezaji wote wa Simba wamekuwa wakionyesha wakiunga mkono juhudi na kazi ambayo ameifanya Mohamed Dewji. Lakini kutokana na hicho bwana baadhi ya wachezaji wameposti kuunga mkono wakiwemo Joash Onyango, lakini pia John Raphael Bocco, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, lakini bila kumsahau wapo wachezaji wengi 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 kina Hassan Dilunga, Aishi Salum Manula ni mmoja wa wachezaji wote ambao wameonyesha kumuunga mkono. Lakini kutokana na story hiyo bwana ni kuhusu Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye tunakumbuka siku ngapi hizo huko nyuma aliweza kuwa live Insta kule, akawa anazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Alizungumzia kwa upande wa Haji Manara kwamba watu watakuja na kuondoka, lakini Simba itabaki vile vile. Wakati huo Chama akizungumza kuhusiana na hilo swala alijibia kuhusiana na kuondoka kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, ambapo alisema kwamba yeye akitaka kuondoka basi mimi nitamuunga mkono, na kama akitaka kubaki basi mimi nitamuunga mkono. Lengo ni kwamba tuiweze kuisaidia Simba iweze kufika katika hatua za mbali zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa tunaenda kushiriki msimu ujao. Natamani kumuona Luis Jose Miquissone akiwepo ndani ya klabu ya Simba. Luis Miquissone ni mmoja ya wachezaji ambao naweza nikasema ni marafiki sana, yani ambao tunashauriana maisha kuhusiana na soka na masuala mbalimbali. Kutokana na hicho lakini pia alizungumzia kuhusiana na kuelekea msimu ujao utakuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na Azam, wao wamekuwa wakisajili sana sana kwa nguvu, na hali hiyo inapelekea kwamba ligi itakuwa na ushindani mkubwa sana kuelekea msimu ujao. Siku ya jana bwana Clatous Chota Chama aliweza kwenda tena live majira ya saa 6 kamili mchana. Baada ya hapo akawa anapiga stori mbili tatu na wana nini, akawa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, yeye akiwa hajaposti chochote kuhusiana na Mohamed Dewji. Sasa alipoulizwa swali kuhusiana na Haji Manara kujitoa, yeye alisema kwa akaanza kumsifia Haji Manara, kitu ambacho muda huo Mohamed Dewji naye alikuwa anafuatilia ile Insta live, akacomment na kwamba ilionekana kukasirishwa na kile kitendo cha Clatous Chota Chama kumsifia Haji Manara. Wakati huo aliandika ya kwamba mimi naweza nikajitoa umma. Akasema Haji Manara ndio aliyekulipia ile pesa ya usajili, ama Haji Manara ndiye anayekulipa mshahara. Lakini baada ya mwishowe akaja kuandika kwamba mimi natoka kwenye hiki kikao, kutokana na kwamba alikasirishwa sana na Clatous Chota Chama kuanza kumzungumzia Manara kwa kumsifia. Hali hiyo ilipelekea mambo kuwa magumu, watu wengi kudiscuss, kuanza kujadili sana kwa kaa vikao kwa kile ambacho Mohamed Dewji alikiandika kutokana na wakati Clatous Chota Chama akiwa Insta Live. Kwa hiyo kitu hicho kimeleta sitofahamu sana kwenye klabu ya kwenye wadau wa soka, lakini pia Clatous Chota Chama mwenyewe alianza kumuomba msamaha pale pale Mohamed Dewji kwamba I'm sorry bosi, kwamba ni mimi kwa upande wangu nilikuwa nazungumza tu, sio kwamba labda mimi nimesema hujafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea, watu wana discuss kutokana na kile ambacho Haji Clatous Chota Chama alikuwa Insta live jana, na mwisho wa siku hapo bwana akaje kunani kukomentiwa na Mohamed Dewji. Je, watu wanajiuliza ni Mohamed Dewji ndo anayeshika simu yake hadi anaanza kufuatilia Insta live ama ipoje? Ama kuna mtu ambaye anaachiwa simu na mwisho wa siku anaanza kuongea kuandika vitu ambavyo hata vihusiane na bosi. Na kama ndo hivyo bosi mwenyewe basi analeta Hatari hatarishi sana kwa wachezaji, lakini pia katika mambo mbalimbali ndani ya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Hivyo basi kama bosi yeye anatakiwa kujikita katika mambo ya msingi na sio muhusu, kutokana na kwamba yeye ni bosi na anatakiwa kufikiria mambo mengi na makubwa zaidi ili kuweza kuisaidia timu. Ikiwa kuna tetesi za kwamba kumekuwa na maneno ya hapa na pale kwamba Mohamed Dewji huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini muda huo akiwa walitangaza kwamba tayari bilioni 20 zimeshawekwa mezani. Sasa je, acha tusubiri nini ambacho kitakachojiri na nini ambacho kitaendelea. Clatous Chota Chama ndo hali ilivyo, ama wataweza kama ni kweli mwenyewe alikasirishwa na jambo hilo, ataweza kumvunjia mkataba Clatous Chota Chama ama vipi, ataendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba? Na hiyo ndio story ambayo inamhusu Clatous Chota Chama na Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya klabu ya Simba ambaye wamekuwa kutokuelewana sana kabisa na Haji Manara baada ya kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hali hiyo imeleta sintofahamu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika sehemu mbalimbali, vijio vya kahawa, kuanza kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na Clatous Chota Chama pamoja na Mohamed Dewji, kile ambacho kimetokea siku ya hapo jana. Nasi kazi yetu ni moja tu, kuweza kukusanua na kile ambacho kinaendelea kutokana na michezo, lakini pia burudani. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Tuzidi kuwa familia moja, tuzidi kuwa wana zaidi na zaidi kama ilivyo kawaida. Lakini pia mimi mwenyewe unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @almanu. Sio mbaya, nikutakie tu usikivu mwanana wa vipindi vinavyoendelea hapa, lakini nikumbushe tu kwamba tukiwa kwa udhamini mkubwa New Vision VTC Driving School ndio wanatufanya tuzidi kutamba na kunguruma, kuweza kufanya wewe tuweze kuzisogeza hizi masikioni pako kama ilivyo kawaida, lakini pia machoni pako, kwa sababu unakuwa unatazama mbalimbali mambo ambayo yanakuwa yametendeka. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.